Yaani nataka nifahamu sababu kinachotuma wao wanawake kujaribu kufanya vile huwa ni nini yani?
Unajua
Ndio mimi nijinunulie zawadi yangu niandike pale mtandaoni na niseme nimenunuliwa na mpenzi wangu. Yaani huwa natafuta nini haswa?
Kuna kitu kimoja pia kwa njia moja au nyingine kusema kweli nitakuunga mkono.
Ah, ninasema mimi ninasema leo nitapata mtu wa kwangu.
Kwa njia gani? Kwa njia gani? Wajua, kwa kusema kweli mwanamke raha yake kila mara wakati ambapo akona furaha, si lazima nikupatie dunia mzima kama mmeo, si lazima nikupatie bahari mzima kama mpenzio, hata kama hatujaoana. Lakini katika ile harakati, unajua hakuna kitu cha heshima ikiwa mwanamke analinga na mmewe ama mpenzi wake. Wakati ambapo mimi unajua kwamba kwa kusema kweli mimi Abdalla nakupenda, ila hali ijapo hatujaoana, nimekupoza tu ya kwamba mpenzi wangu mimi nakupenda, ni zile mazungumzo, hata nikija na pipi pipi peke yake nakupatia kwamba mke wangu shika pipi, mpenzi wangu shika pipi. Unajua mwanamke ni kiumbe ambacho aliumbwa tofauti na mwanaume. Mimi naweza nikakununulia gari mzima, nimekununulia gari, lakini wakati ambapo utakosa mafuta ya kuweka kwa hiyo gari, gari kwame kwa barabara, alafu ndugu wa Mkondo kuja kununulie mafuta ya shilingi 1000, wewe utamuimba wa Mkondo kuniliko mimi niliyotumia mamilioni ya pesa kukununulia gari.
Kweli.
Kwa hiyo hapo.
Ah, nakuona wasonga mbali mbali kidogo. Nilidhani tuko pamoja hapa hivi. Sasa naona washaanza kumkaribia mama kule.
Nimekwambia mambo ataingia mitini.
Mitini sasa. Ninashuhudia jamani, ninashuhudia.
Mwanaume ndio sasa nataka uone
Mambo atakufa mzee.
Mm.
mwanaume usimkerekete na mwanaume mwenzake.
Mhm. Mhm.
Mwanaume hata awe ana wanaume wale wamejibeba wakaukubali uume, yuko tayari wewe lete kuku zako, lete yeye ataleta kake, hata kama ni matumbo ndani ya nyumba, asikike tu ni mwanaume ameingiza kitu.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hivyo nakwambia mara nyingi tuwape nafasi za kuwasukuma. Ndio ukinunua zawadi, badala ya kuiweka ndani ya gari, nenda nao kwenye chama. Ukifika kwenye chama, oh, ni bei kanunua ama ni Mwamkondo. Manake hata vitabu vya dini vimekataa hizo sifa nyingi nyingi, wanasema ni hasad, na hasad yaweza kukupata ukazunguka hii dunia yote.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ulikuwa kamche weza nunua ile gari, mpigwe zongo, mshindwe hata kununua kijiko cha chai, museme mumerogwa wapi. Ziko kwenye vitabu vyote vya dini, unaambua hasad. Na ukiona mwanamke yoyote ule anaendelea kamche na vyake vyakula vya kunywa vya nini, na unaona anaendelea, siri yake iko hapa. Hata weza muuliza, hii nyumba ni yako? Ah, hii ni ya family.
Mhm.
Hataki ile hasad.